Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto katika mwonekano fulani hivi ambao ni amazing kweli.
Yep.
Watu wanajaji sana kwamba jana Hamisa alikuwa amevaaje kwenye tukio, kwa sababu kuna nguo moja lakini wale maeditor wameibadilishia rangi.
Muonekano tofauti. Okay.
Kwa sasa watu wakachanganyana kwamba sasa rangi gani mdada huyu alikuwa ameivaa.
Yeah. Sawa.
Wasafi wameweza kumposti katika mwonekano mwingine, Clouds wameweza kumposti katika mwonekano mwingine, yeye mwenyewe kajiposti katika mwonekano mwingine.
Sawa. Naona na mimi naweza kusema muonekano ambao ameposti Hamisa ndio muonekano pia ambao kaposti wameposti Clouds, lakini waliopostiwa Wasafi ni tofauti. Nguo kama imebadilishwa rangi ikawa tofauti, lakini inaonekana jamaa kazingua sana.
Kwa hiyo editor wa Wasafi akamatwe,
Sijua anaongeza baadhi ya vitu nipa.
lakini kule kwa Wasafi ameng'aa,
Lakini kwa halisia ndo huyu hadi ambao picha akachukua naye mwenyewe kwenye video yake posti picha kama mbili hivi tofauti tofauti ambazo zinaonyesha kwamba mimi niko hivi, sio vile ambavyo Wasafi wameweza kuposti.
lakini sura ni ya Hamisa,
Ni Hamisa Mobetto. Lakini wanasema kwamba yule wa Wasafi ndo Hamisa mwenyewe, kwa sababu mara hakuna majitujitu mengine mengine kuonekana anang'aa sana, amekuwa mzuri zaidi, amekuwa tu wa kawaida, lakini pia na rangi ya nguo imebadilika.
vazi ndo rangi tofauti.
Hatari sana.
Watu wanasema kwamba yule wa Wasafi ndo mwenyewe,
Ndo Hamisa mwenyewe, lakini hizi ambazo zimetengenezwa ameng'aa, kwa mfano kama yellow post kwake, unaona amekuwa mzuri sana kuchukua hii hapo akachukua na zile, unaona utofauti mkubwa sana huko wa Hamisa Mobetto.
ila hapa bwana kweli kwa kama sio mtu.
Yaani hatari sana. Ndio maana kuna Lozeo aliandikaga ujumbe kama wewe unakuwa edit picha zako zote unajaza mafilter, maana yake wewe ni graphic designer, sio mtu ambaye unapiga tu picha kama kawaida kama watu wengine.
Hamisa bwana ameposti hiyo picha alafu nakuja na kusema kwamba maadui zako watatangaza mapungufu yako na kunongonezana mazuri yako, ndivyo maisha yalivyo.
Sawa kabisa.
Maadui zako watakutangazia na kusambaza, tena wanatumia wanatumia na mamaiki pamoja na maspika kukutangazia mapungufu yako, mabaya yako au udhaifu wako, lakini mazuri wananongonezana.
Siku zote wanatangazaga. Kweli. Lakini mazuri huwa hayaendi, hayafiki mbali. Unashindwa kusema kwamba jua Hamisa ukiachana Hamisa kwamba shakamatwa hivi na hivi, lakini Hamisa pia ni mdada ambaye ni mpambanaji sana. Hawasemi hizo sifa nzuri, ila wanasema tu zile chafu. Wewe ashafanya hiki na hiki, ashaye kumloga na Diamond, voice note zikasambaa.
Lakini wakirudi, ila Hamisa kanaendelea.
Ila Hamisa kwa chini kule. Yaani ile kutangaza public kwamba Hamisa ana hiki na hiki, Hamisa ni mpambanaji, Hamisa ni mwanamke mzuri, hizo zinakuwa wanaziongea chini ya carpet, lakini ile mbaya ni watu wa kwanza kupayuka na kuanza kusema oh, yuko hivi na hivi. Hata Harmonize pia ameimba kwenye nyimbo yake akimwambia Kajala, anasema kwamba ina maana mimi kwenye kapu langu la mabaya si hakuna hata jema hata moja, kwamba Kajala, maana mimi nimekufanyia tu mabaya, hakuna hata jema moja nishakufanyia ukaliongelea hata kwa watu. Ndio hivyo, siku zote mabaya ndo yanasambaa sana. Unaweza kufanya mazuri 100 ukaja kufanya kosa moja kuonekana jamaa anazingua sana, ni mzinguaji. Wakati ushafanya mema sana mengi, moja tu lile likakuharibia, akasema da, jamaa yuko hivi tabia ya kijinga kijinga, jamaa watu wamefanya mengi mema, binadamu tuko hivyo yani. Kosa moja magoli 100.
Sasa Harmonize kweli kwenye kale kaimbo kake yale maneno yana touch kwamba ina maana kweli kapu langu lote umejaza mabaya tu.
Ama mema. Hakuna mazuri ya kuniongelea kwamba licha ya kuwa amefanya hiki, ilo mshikaji yuko hivi na hivi na hivi. Na hichi ndio kitu kinatuuma, kinauma wana.
Jamaa labda alijifikiria nilivyompambania kwenye kesi, nilikuwa mstari wa mbele kukorofishana na uongozi uliotoka, nikasema mimi hapana.
Unajua? Ya, kabisa. Kuna vitu vingi. Sawa. Unajua kuna vitu vingi watu ndio wanakuwa ina maana mimi asivi mimi naonekana ni mbaya kwa sababu nimefanya kosa hili. Hivyo anasahau vitu vyote ambavyo nimefanya vitu vingapi, nimemsaidia vitu vingapi, afu nimefanya kitu kimoja.
Lakini wewe inategemeana na aina ya kosa ete, unaweza ukafanya kosa kubwa mpaka
Hapa wewe matu lazima uwepo. Lakini ndo baada ya kutangaza kwa watu unakuwa unaamua tu msemo wa Hamisa, unabaki unaongelea kwa chini, ila tukienda mbele tukirudi nyuma hapo umebaki hata wawili mmoja, lakini kwa watu mtandaoni unaanika mabaya tu. Ukibaki wewe, lakini Harmonize alinisaidia hiki na hiki, Hamisa Harmonize unajua unakumbuka kipindi alifanya hiki na hiki na hiki, unakuwa unatangaza kwa watu chini chini, lakini public jamaa ana roho mbaya sana yule, inakuwa sio shikaji.
Hamisa baada ya kuandika hivyo, huyu hapa akaja akasema Welo Saidi, anajiita Diana Marua, Diana Marua bwana, akaunti yake imerudi bwana ya YouTube.
Ya YouTube.
Changanyikiwa
Haya mambo ni hatari sana. Unakuwa na sub, alikuwa na sub wengi sana.
600,000.
Like staff upoteze hivyo, wale ni watu wengi sana. Lazima kidogo akili uwe obvious. Uvurugike akili, akili sisimame.
Wesa kwamba well, mamake na mama nakupenda sana. Huyu mwingine anasema kwamba wanakazana nguo ya blue. Akaandika tusi. Akasema wale wamenisuffocate asubuhi asubuhi yani. Sasa tusi hili huyu makorokocho. Wewe ulisema ni ndugu yao kabisa.
Huyu lakini hapendi kumwona Hamisa anakosolewa.
Kwa hiyo sasa maana yake anapoandika
Kwamba anasema yeye anasema kwamba mimi nilisimama na Hamisa pale Hamisa alipokosa watu. Toka zamani Hamisa wanamchukulia poa, mimi nikasimama naye nikastand mpaka leo hii tumeshakuwa na umaarufu umeongezeka zaidi, lazima tuendelee kumpambania mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anamuelewa Hamisa, kwa akiona mtu anamuongelea vibaya Hamisa, yuko lazima kurusha ngumi. Ndio maana ametukana yani kwa hasira, kwa sababu una Hamisa karibikia, si mara muonekano ovyo ovyo, mara si ni nini. Hivyo yani hapendi.
anatukana matusi.
Amewashia moto.
Sasa kwamba achana nao baby, wapuzi wale wanasumbua. Maana yake anawalenga Wasafi.
Watu wapo haters wengi tofauti tofauti.
Huyu hapa anasema kwamba anaendelea kusema kwamba kuna kitu kiko kooni, sijui nakitoaje, kimenikaba. Kisa tu amemwongea vibaya Hamisa.
Sawa.
Sasa kwamba achana nao washamba wale. Na sasa kwamba hii nguo ni blue au bishi tu. Unambishia hadi aliyoinunua nguo yake. Huyu hapo mwingine anasema kwamba shua kabisa kwa ulichokisema Hamisa Mobetto. Anajiita Zamaradi Mketema. Linda Sifa anakaja akisema kwamba wow, na kuweka emoji za kushukuru. Isa Kipanda anakaja kusema kwamba kwa hiyo Wasafi maadui zako kisa wamekuedit.
Maadui zako. Kwa hiyo amemedit vibaya Wasafi, inaonekana amezingua sana. Muombe msamaha kwa huyu binti, maana amezingua sana.
Huyo sasa kwamba hicho ndo kinguo kilichowanyima watu mirahaba. Sasa kwamba kwa hiyo nguo ni ya kijani, wao wakaifanya blue.
Ikaonekana ni ya blue. Hapo ndio ikavurugika sasa. Mashabiki wa Hamisa akakataa, wakasema hapana, mnamuonea dada yetu kipenzi, hatuwezi kukubali.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje, Hamisa tunakukubali. You are so beautiful. Beautiful Hamisa. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.